Nataka niwaeleze
Najiuliza maswali mengi sana kuhusu vyombo vya habari vya Tanzania. Unajua huyo anaitwa mchungaji sijui Nabii Mashimo, haya aliyoyaongea mimi siwezi nikamhukumu sana yeye, kwa sababu unajua kila mtu anayo nafasi na uhuru wa kuongea anachotaka, ila najiuliza sana kwamba katika mambo ya msingi ya maana yenye akili yenye tija, vyombo vya habari vya Tanzania haviyaoni. Swala Mbarikiwa analalamika mtoto wake wameua na wamesema, au mkurugenzi mkuu wa usalama taifa amekiri wazi wazi kwamba bwana, nisingefanya hivyo nisingetosha. Vyombo vya habari havioni. Mwisho yote vinakuja kurusha upuuzi wa mtu kama huyu anaitwa Mashimo. Hebu kila mtu mwenye akili timamu asikie upuuzi.
Mama Samia Suluhu Hassan mtumishi wa Bwana, Kassim Majaliwa mtumishi wa Bwana, Dr.
Asikie upuuzi.
Mpango mtumishi wa Bwana, na mimi ndiye niliyekuwa nimetoa unabii wa Dr. Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi na unabii nimetolea stendi ambaye sikuhubiri. Baada ya Mungu kunifunulia, leo unasema unamfuta, unamfutaje? Unamfutaje? Spika bunge wewe. Spika bunge ni mtu wa Mungu, ni mwomba Mungu, anofu na Mungu. Tulia, ni mtumishi wa Mungu, na ndio maana hana ubaguzi, hana upendeleo.
Nani katika Tanzania hii halalamiki kuhusu viongozi ambao wanafanya vibaya? Nani halalamiki? Nani halalamiki? Lakini mwisho yote anatokea mpuzi mmoja kwa njaa anaanza kusema rais ni mtumishi wa Mungu, spika wa bunge ni mtumishi wa Mungu, wanafanya kazi ya Mungu. Anatokea mpuuzi mmoja, yani kwa kutafuta vikiki vya kusifia watu ambao kila mtu mwenye akili timamu anafahamu kwamba wanayo makosa, wanatakiwa jirekebishe. Na chombo cha habari kabisa, nashangaa sana maiki hizo zote zimetoka wapi? Hizo maiki zote hizo za watu wanaomsikiliza hapo zimetoka wapi? Zimetoka wapi? Yaani tunakoenda vyombo vya habari mtakuwa ni watu, hasa vyombo vikubwa vikubwa nadhani vyenyewe vimelambishwa asali. Mtakuwa ni watu ambao tutakuwa habari zenu hatuziangalii kabisa, sababu ni habari za kipuzi, habari ambazo haziingii akilini, hazina vitu vyenye mashiko, vyenye mantiki, vyenye uzito fulani, vyenye kueleweka. Mnaokoteza okoteza tu habari za kipumbapumbavu. Watu wanaohoji mambo yenye mantiki yenye maana mnashindwa kuposti hayo. Vyombo vya habari mmegeuka kama machawa fulani ambao mnaposti posti tu upumbavu usioeleweka. Yaani mimi kiukweli mmenifanya nione vijana watu mnaufahamu kabisa mwanahabari. Habari gani sasa unatuma? Unatuma upuzi gani? Watu ambao wanafanya vibaya na ni wazi wanafanya vibaya, wote wanajaribu kuonyesha namna yao ufanyaji vibaya. Mnatokea watu badala ya kuposti vitu kama hivyo viwafikia wahusika, mnaposti watu fulani ambao wametoka huko wana njaa, wajala, wanaenda kusifia, rais ni mtumishi wa Mungu. Anafanya utumishi wa Mungu upi? Utumishi wa Mungu watu naumia. Utumishi wa Mungu kupitisha mambo kama ya mikataba ambayo inatuumiza wengi ndio utumishi wa Mungu. Acheni vitu. Mimi naambia vyombo vya habari kumbe tunakoenda habari zenu tutakuwa tuzifuatilii kabisa, kwa sababu mnayo posti, mnaposti ni upuzi wa kiwango cha juu sana. Upuzi, sikutegemea kukuta vyombo vya habari kabisa vinaposti mambo kama haya. Sikutegemea kabisa. Sikutegemea. Mmejishusha hadhi sana kuposti habari za mpuzi kama huyu. Mmejishusha hadhi sana.